Nidhamu. Na mimi wewe mkurugenzi unanivutia kwa namna unavyowabana watu wasio na nidhamu. Endelea kuwabana. Halmashauri yoyote ambayo kiongozi wake yeye mwenyewe hana nidhamu hawezi kuwaongoza wengine kwenye nidhamu. Sasa ukiona watu wanapiga kelele ujue umewabana kwenye kona, lakini kwa sababu ya uvivu. Lakini mchapakazi atajua umuhimu. Ndio maana miradi ya maendeleo ilikuwa chini, leo hii utekelezaji wake unafanyika. Ndio maana nyinyi kwenye elimu mliwahi kuwa hata wa mwisho kimkoa, uongo kweli? Leo hii mmekuwa namba ngapi?
Tumekuwa wa kwanza kimkoa.
Mmekuwa wa kwanza kimkoa. Kama hakuna nidhamu na ufuatiliaji na usimamizi, hamuwezi kupiga hatua. Na kazi yako mkuu wa wilaya, wewe ni rejeta. Ukiona moto umezidi, unawaita polepole, unautuliza, kazi inaendelea. Lakini pia mimi, kama kuna mtu ambaye anasumbua, yeye anatengeneza makundi, anatengeneza majungu hapa Ngudu, nipeni taarifa, haifiki siku mbili ninampeleka sehemu nyingine akaanze upya maisha. Hili sio jeshi la Kambale, kila mtu ana mashauri. Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima watu waishi kwa kuheshimu mamlaka. Ukiona kila mtu anasema tu hovyo, ujue hapa there is no discipline. Na without discipline utumishi wa umma hauwezi kuwa sahihi. Nilikuwa nazungumzia kuhusu nidhamu. Ninahama kwenye hoja hiyo, naenda kwenye swala la mapato ya halmashauri. Sasa moja kati ya mambo muhimu sana ambayo yanaifanya halmashauri kuwa hai au kuwa imekufa ni ukusanyaji wa mapato. Nimesoma hii taarifa yenu, mlianza 1.2 mkapanda 1.9, mmekwenda mpaka mkajiwekea malengo ya 3.9 na hadi sasa mmekusanya 3.5. Ninawapongezeni sana. Ninaipongeza halmashauri ya wilaya ya Kwimba kwa ukusanyaji wa mapato. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Na nikisema halmashauri ninakusudia na nyinyi madiwani ni sehemu ya halmashauri. Kwa hiyo baraza la madiwani hongereni sana, watumishi wa Kwimba hongereni sana. Sasa ushauri wangu, mapato yaambatane na matumizi. Mapato yaambatane na utoaji wa ile 442 kwenye football 442, si mnajua maana yake? Nyuma unaweka mabeki wanne, katikati wanasimama wanne na washambuliaji mbele wanasimama wangapi? Wawili. Kwenye halmashauri 442 maana yake 4% ya wanawake, 4% ya vijana na 2% kwa watu wenye. Kwa hiyo hakikisheni, serikali imesema fedha zote hizi zichukuliwe ziingizwe kwenye akaunti maalum. Mweka hazina, hadi sasa ile 10% unayo shilingi ngapi kwenye akaunti? Mweka hazina yuko wapi?
Naam, mheshimiwa.
Unayo shilingi ngapi?
Milioni 271.
Milioni 231, 71.
71. 71. Naam.
Na wewe una muda gani hapa?
Na muda mrefu kama miaka zaidi ya miaka 5.
Zaidi ya miaka 5.
Eh.
Unakaimu.
Naam.
Umekaimu kwa muda gani?
Mwaka mmoja kama na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Ndio.
Unatosha kuwa mweka hazina?
Inatosha.
Vigezo na sifa unazo?
Bado kuna baadhi.
Kuna vigezo vimepungua.
Eh.
Kama vigezo vingekuwa vimeshajaa na ukusanyaji wa mapato ni mzuri, leo hii ningeondoka na wewe nikakutafutie uweka hazina katika halmashauri hii. Lakini tutaangalia hivyo vilivyopungua ni nini ili tuuvifikishe, ili uchape kazi ukiwa umekalia kiti bila kuyumbayumba. Tumeelewana baba? Na mimi napenda watu ambao wana takwimu katika idara zao.
Sasa hii inakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo sasa maelekezo yangu, matumizi bora ya fedha za ndani. Kwanza kuhakikisha mmetenga asilimia 10 ya kisheria. Pili, kuhakikisha mmepeleka fedha asilimia 40 kwenye miradi ya